Kwa hiyo alifanya utovu wa nidhamu kuanzia kwa mwamuzi, akafanya utovu wa nidhamu kwa meneja wake, akaenda akafanya utovu wa nidhamu hadi nje kule, bado anazuiliwa, anataka kurudi uwanjani. Sasa what if angeruhusiwa kuingia? Angeenda kumvunja miguu yule mwamuzi. Diarra maguvu yule.
Ligi isipofanya kitu utakasirika sana.
Eji imesogea, angeenda kumng'oa meno yule. Sasa haya, kamati ya saa 72 hadi sasa hivi hamjatoa tamko. Diarra
Kinachokupa hasira.
Sana. Na nikasirisha sasa. Yaani Diarra kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza hadi leo hajafungiwa. Inashangaza sana kwa sababu wamefungiwa wachezaji wengi. Amefungiwa Baka, amefungiwa Mwalimu, amefungiwa Soa, amefungiwa Alassane Kante, Faisal Salum. Si ndio? Sasa hau inakuja kwamba eti Diarra yeye ni nani? Diarra is not special. Yaani kwamba eti yeye ndio special kuliko wote. Kamati wakipepesa katika hili tutajua ile kamati yote ni Yanga. Tutajua kamati inakontroliwa na remote ya Yanga.